Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu zangu, nimefika hapa kwanza kwa jambo la msingi kabisa, kama ilivyo jadi na desturi yetu sisi wana Kibaha, lakini hususan viongozi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wetu wa serikali, kuja kuwaona na kushuhudia taarifa ambazo nilizipata za janga la moto ambazo ziliteketeza mali zenu na nyumba ambazo mlikuwa mnaishi. Nilipata taarifa hii na wakati huo nilikuwa safari ya kikazi ya bungeni, lakini niliwaambia viongozi wangu nitakaporudi, mimi kama mbunge wenu leo nimekuja kuwapa mkono wa pole, na kila aliyeathirika angalau kidogo atapata shilingi 200,000 kila mmoja kutoka kwa mbunge wenu. Fedha hizi sio za serikali, lakini ni sehemu ya mapato binafsi ya mbunge wenu. Kwa hiyo ni kama mbunge nimekuja kuwanyoshia mkono na kuwapeni pole.
Tulikimbia sana, tulifanya jitihada zote kunusuru watu hawa, wahanga hawa. Tulifanikisha kuita gari la zimamoto, hakika lilifika, wala si kwa kuchelewa, lakini lilikuta kila kitu kimeshaisha. Ni jambo tu la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba familia hizo zilitoka, hakuna athari iliyotokea zaidi ya mhanga mmoja. Mama mmoja ndio alipata kidogo mshtuko mkubwa, lakini tumshukuru sana mwenyekiti wa UWT wilaya Mama Mgonja, alichukua jitihada za makusudi akahakikisha namfikisha yule mama kwenye zahanati iliyoko hapa jirani kupata huduma. Nashukuru yuko mahali hapa huyo mama na anaendelea vizuri. Tufanyeje juu ya wahanga hao wenzetu? Tulitembeza bakuli. Kwa hiyo katika kufanya hivyo tulipata shilingi 150,000, tukapata na unga sembe kilo.
Kutoa shukrani zangu mimi binafsi pamoja kijumlisha, yani nikiwakilisha wanawake wenzangu ambao tumepata matatizo haya kwa Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Koka. Tunashukuru sana baba kwa juhudi ambayo umetuonesha, ambapo kweli kweli tulikwama na tumepata matatizo haya yana uchungu ndani yake, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia nguvu na pia amekupa moyo wa imani kuja kufika kwetu kutuona sisi wahanga kwa tukio ambalo tumelipata. Tunashukuru sana pamoja na viongozi wote walioshiriki katika ili.
Mungu ni mkubwa na yeye ana hekima kubwa katika kulifanya hili, kwani leo hii kama angelifanya kwa nyakati za usiku, basi ilikuwa ni mtihani mkubwa sana, lakini tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru mzee wetu hapa Mheshimiwa mbunge Bwana Koka kwa kile ambacho katujalia. Hii hatuna cha kumlipa zaidi ya kusema tu Mwenyezi Mungu amzidishie nguvu, amzidishie imani juu ya kile ambacho amekifanya na aweze kuwasaidia wengine zaidi yetu sisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.